Na kwingineko, serikali ya kaunti ya Bungoma imetakiwa kuwaajiri maafisa zaidi wa kilimo wa nyanjani, yani extension officers, kama njia mojawapo itakayowasaidia wakulima hasa wale wa zao la kahawa kupata ufahamu wa kutosha kuhusu kilimo hicho ili kuzidisha mazao shambani. Makoha Pati Mamai ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi maeneo ya Mlima Elgon.
Wakizungumza kwenye hafla ya siku ya kilimo eneo la Kaptama, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wadau kutoka sekta ya kilimo wakiongozwa na Bi Dorcas Kioko kutoka shirika la KENAF wanasema ukosefu wa mafunzo ya kisasa imesababisha wengi wa wakulima wa zao la kahawa kukosa kupata ufahamu jinsi ya ukuzaji wa zao hilo, huku wakipongeza serikali ya kitaifa kwa juhudi zake za kusafisha sekta hiyo.
The county government of Bungoma ni waweze kufunza wakulima wao kuhusu vile wata improve ukulima wa kahawa katika Bungoma County.
Lakini ningependa kutoka ile society ya Kalenjin, yeye ndiye hii mradi yetu ya Kwa hivyo sitaki kuchukua muda wenu mrefu, sitaki kuchukua muda wenu wa kutosha.
Hivyo ndivyo itafanya mkulima wa kahawa Bungoma County aweze kuwa na pesa mfukoni na pia aweze kujitegemea yeye kama mkulima wa kahawa.
Nataka tukaribishe ofisa ambaye anaweza kutoka kaunti, yeye ndiye ataleta Kenya mwenyewe, na akikuja, naomba tusimame, tumekaa sana, tusimame.
Mambo ambayo yanahusu kahawa, najua the government of Kenya has tried to take care of it.
Naomba wote tusimame akikuja.
I understand that kuna mambo ambayo yameshughulikiwa ambayo yataweza pia kulipa wakulima ambao wamekuwa na deni na ambayo ilikuwa deni ya kahawa ambayo kutoka imekuwa hapo mwanzoni.
Ehe, sasa nataka tumkaribishe na style, eh? Mpaka fika tuende. Nasema peke yangu, mguru, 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 mguru.
Kwa hivyo ni jambo ambalo ningependa kushukuru kwanza the government of Kenya for doing that and also itakuwa jambo njema kwa mkulima wa kahawa kwanza kupata malipo hayo na pia kuendelea kujihusisha kuhusu ukulima wa kahawa.
Sawa, asante, karibu.
Hata hivyo, Charles Okwiri ambaye ni afisa kutoka shirika la Solidaridad akivishauri vyama vya ushirika kuwatambua baadhi ya wakulima kisha kuwapa mafunzo ili kuwapiga jeki maafisa kutoka serikali ya kaunti kwa kutoa mafunzo kwa wakulima wengine.
Siku baada ya kesho mpaka tarehe 9.
Extension officer from maybe the county government has to cover over 3,000 farmers.
So mkiona wakulima wameenda collect enda hizo center, lakini wanasema ya kwamba tukiweka ground tutakuwa na CHP moja, village elder na mtu ya public health.
If you imagine that maybe he visits every farmer maybe per day, you'll find that it will take several years ndio arudi kwa mkulima mwingine.
So tukiweke ground ili tukipeana ID yako namba unaonekana kwa system.
But now when we have the lead farmers within the society itself, and they are also selected from different electoral zones, they are able to reach their own farmers who are just neighboring.
La mwisho ni kwamba watu wangu wa Cheruiyot na washukuru kwa sababu ya kazi ambayo wanafanya kwa sababu ya kahawa. Hawa wageni wetu wa siku ya leo kama chief wa eneo hili, nataka niwaeleze ya kwamba kuna bidii ya wakulima wetu na expect more kilo ya kahawa hapa Cheruiyot.
And for that, farmers are able to access the information about coffee and even get some of the information that maybe they could not get from the county government staff.
So naomba na nawashukuru, tufanye kazi namna hiyo, tutaendelea mbele. Kwa haya machache, asanteni sana.
We are collaborating with also county government, and that's why
Nataka tumalizie mama. Sijui mama mgani atatutolea kuja akipea vote of thanks.
they have also introduced the program that they are having now as a NAFCDP, which is also supporting some coffee farmers.
Lazima mama sasa lazima aongee.
Wanasema licha ya kuwepo upungufu wa maafisa hao watazidi kushirikiana na serikali ili kuhakikisha ukuzaji wa zao la kahawa unaendeshwa kwa njia inayostahili.
Asante sana
Tumefundisha wale wakulima ambao tunawaita lead farmers ambao watapeleka hiyo ujumbe kwa wakulima wenyewe.
mtu wetu wa Agriculture na Intelligence County, wageni wetu kutoka county Afrika ambaye pia mimi ni memba na tunafaidika kwa ule mradi wa Solidarity.
Kuna wakulima wengi sana ambao hawajaweza kufikiwa na hayo mafunzo kuhusu ukuzaji wa kahawa kwa njia ambayo inafaa.
Wakulima hamjambo. Kwanza ningependa kusema pole sababu nimechelewa. Nilikuwa na mkutano mwingine wa siasa nimechelewa kidogo.
Saa kukuwa na lead farmers ambao watafika mpaka kwa mashambani ya wakulima wa kahawa itawapatia nafasi nzuri sana kujua vile watakuza kahawa yao.
Kabla sijaongea, nataka nikaribishe chairman. Ni sawa, nitaheshimu hiyo, lakini ni mzuri tu kama chief kuna
Haswa kwa wale ambao tumeweza kuongea na wao kutoka huku Cheruiyot Farmers Cooperative Society na kutoka Kaptama, wanatamani sana hayo mafunzo ndio waende kuyafanya ama wakaya apply kwa farms zao.
Oh, munaanza kupoteza. Walianza njiani. Actually niliwa invite kwa njiani kwa sababu mkutano huu nilisikia tu na kahawa tunapoanzisha mmea muhimu kwa kahawa ni muhimu.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.